Kwanza kabisa ni wazi kwamba washabiki wanaelewa pale ambapo inatokea timu inayoshika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi inakwenda kupambana na bingwa mtetezi ambaye hajapata matokeo katika mechi za karibuni. Obviously unakuwa ni mchezo wa kipekee sana. Kwenye uwanja wa mazoezi ni mchezo wa aina nyingine ambao sisi hatuufahamu kwa sababu hatukuwepo huko. Ni wakati wako sasa kuwaeleza washabiki wa soka, washabiki wa ligi kuu ya NBC vile ambavyo mchezo huu unakwenda kuwa kutokana na vile ambavyo nyie mmejiandaa. Karibu sana mwalimu.
Asante sana ndugu nani kiongozi. Mimi naitwa Shabani Kazumba, ni assistant coach Tanzania Prison. Kifupi nimekuja katika kuwapa taarifa ndugu zangu waandishi na kupata kutoa ujumbe kwa washabiki wa timu zote mbili, ikiwa timu yangu ya Tanzania Prison na timu ya Simba. Kifupi kwamba kesho mchezo wetu utafanyika saa 1 usiku, lakini na imani kubwa kwamba sisi Tanzania Prison tumetoka kushinda mchezo wa mwisho wa Azam Federation na kupoteza michezo mingi katika ligi. Na ukiangalia msimamo timu yetu iko ya mwisho, lakini haijalishi kwa sababu timu ziko 16 na naamini timu zote katika ligi kuu ni bora, inayoongoza na iliyokuwa mwisho. Kwa hiyo anayepanga karata zake vizuri na imani kwamba atashinda mchezo wa kesho. Mimi na imani Simba nakutana na timu kubwa, timu ambayo ni mabingwa wa nchi, lakini msimu uliopita mimi nimechukua ubingwa, nimechukua pointi 4, lakini haijalishi kwamba kwa sababu vitu vile vile vishapita. Kwa hiyo naangalia sasa hivi ni kitu kinachokuja mbeleni. Kesho saa 1 usiku nikutane na mabingwa, kwa sababu bado ni mabingwa. Huwezi kusema kwamba timu inaongoza ikawa bingwa. Simba naimheshimu bingwa mara 4. Kwa hiyo naingia kwa tahadhari zote katika uwanja wa Mkapa. Najua kabisa Simba ni timu ambayo inanisumbuaga, lakini mwisho wa siku lazima niseme ukweli, niko nafasi ya mwisho na mimi nahitaji pointi. Simba na yenyewe inahitaji kwenda kupanda juu, kwenda kuikuta timu inaongoza ligi. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mzuri. Mimi na imani na wachezaji wangu ambao wote wako vizuri kiafya baada ya kutoka kushinda mchezo wa FA, na imani kesho saa 1 tutapambana kupata matokeo.
Asante mwalimu kwa maelezo mazuri. Na
swali lako ni zuri kwa sababu ni swali linalolenga ufundi zaidi na mbinu katika uwanja siku ya kesho. Kwa hiyo mimi kutoa hizo mbinu siwezi kuzisema, kwa hiyo nitaipa timu faida. Mimi nilichokwambia, nimeona ni wakati nacheza Dodoma, nimemaliza mchezo wangu, nikaiona Simba saa 1 ikicheza na Dar City. Kwa hiyo nimepata faida kuangalia Simba inachezaje na wachezaji waliokuwepo, na kweli nadhani kikosi kilichotumika jana nadhani ndio kitakuja kutumika na nani, kwa sababu na imani kocha mwenzangu kikosi alichokipanga atabadilisha watu wawili watatu, lakini sio sababu ya kusema kwamba ni mchezo rahisi. Mchezaji wa Simba yote anayecheza ndani ya timu ya Simba yoyote ni bora. Awepo Kibu Dennis, awepo Mugalu, awepo nani, ni wachezaji bora. Lakini Simba ina wachezaji bora na Tanzania Prison ina wachezaji bora na ni wapambanaji. Kwa hiyo mchezo wa kesho kuna ladha fulani inapatikana. Kwa hiyo kesho kila kitu mimi najua kabisa Simba kama anapata matokeo kesho, basi mimi na imani kwamba anatetea ubingwa wake, lakini na sisi na imani kwamba kesho tutapata matokeo, tunajitoa kule katika mbio za kuanguka daraja, kwa sababu watu wengi sana wanaangalia Prison ikiwa mwisho basi wanajua inashuka, lakini kesho mchezo wa kesho ni mzuri. Mimi na imani kwamba kesho mtu atakayetokeza uwanja wa Taifa, basi imani yangu inanipa kwamba anakuja kupata mpira mzuri na mpira ambao katika ligi kuu chachu ya shilingi milioni 500 aliyoweka Azam itaonekana kwamba inasaidia kuweka ubora wa ligi kuu Tanzania bara kuwa bora zaidi, kwa sababu ya hela ni kitu kingine na maisha ni kitu kingine. Hela ni sabuni ya roho. Kwa hiyo sisi tunapambania ile hela ili tuonyeshe kwamba ubora wetu wa Tanzania Prison ukoje.